Msikilizaji na mtazamaji wa Mwiluka Sports, kama kawaida huwa tupoi kwenye maisha ya soka. Tumeumbiwa kupenda mpira na tunapenda soka daima. Leo baada ya mechi ya mashabiki wa Simba Sport Club na mashabiki wa Young Africans, mechi imemalizika. Hapa pembeni yangu nipo na shabiki wa Simba Sport Club, atajitambulisha anaitwa nani na atatoa mawaidha yake, nini amekiona na nini motisha kiasi gani ambao Simba Sport Club mashabiki wameupata katika mchezo wa leo, ni tija kiasi gani kuelekea msimu huu. Tayari kombe la kwanza ambalo ni upande wa mashabiki wa Simba wamelipata mbele ya Young Africans. Haijalishi mchezo hujaisha au vipi, tayari wameshachukua kombe. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Unajisikiaje baada ya mashabiki wa Simba siku ya leo maliza katika mchezo na wamepata matokeo mazuri? Unajisikiaje?
Mi kama shabiki wa Simba najisikia vizuri kwa sababu kutokana na kupeleka lile kombe imewaongezea morali ya kupambana, ndio hivyo.
Kabla sijaendelea, kwanza natamani ujitambulishe kwanza, unaitwa nani, unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Perfect Elias, nasoma kozi ya education.
Chuo kikuu cha wapi?
Chuo kikuu cha Iringa.
Sawa sawa. Sasa mimi ndugu yangu Perfect, nitamani kuuliza kwamba matokeo ya mashabiki wa Simba ambao wameyapata mazuri mbele ya mashabiki wa Yanga, ikiwa tunakumbuka mechi 6 mfululizo za mashabiki wa Simba Sport Club wajaweza kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini upande wa mashabiki, nyie kama mashabiki mmepata ushindi mbele ya mashabiki wa Young Africans. Hii ni motisha kiasi gani kuelekea msimu huu wa mashindano ambao tunasema bado msimu upo katikati, ndio mwanzo wa msimu, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga wote wamecheza mechi 5-5. Je, hii mechi ya mashabiki wa Simba ina impact gani kwenye klabu ya Simba kwa ujumla ndani ya msimu huu?
Mi kwa upande wangu ile mechi ya Simba na Yanga, cha kwanza itaongezea mashabiki wa Simba confidence ya kupambana, na kingine itawapa morali wasikate tamaa, ili wajue kwenye mpira kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kusali. Lakini kutokana na kushinda ule mchezo mwapelekea mashabiki wa Simba wasikate tamaa, wajue kuwa na timu yao inapitia changamoto hizo. Kama mpira ni jambo la kawaida kuona timu inapoteza, inafungwa na kusali. Lakini kutokana na mchezo huo walioshinda na mashabiki wa Yanga umeongezea morali sana ya kupambania nini? Kupambania timu yao.
Okay, ndugu Perfect, lakini mbali na ila hapo jambo, mechi haijamalizika, takriban imemalizika dakika ya 67, mechi ya mashabiki wa Simba mashabiki wa Yanga. Je, kugomea kwa mchezo kwa Yanga na walikuwa naimba hatuchezi, na ukisikia wamesema kwamba wamelinda heshima ya timu yao, wewe unaizungumziaje kama mshabiki wa Simba ambao wewe saizi uko kwenye shangwe na vibe kweli kweli kwamba umechukua kikombe cha kwanza mbele ya mtani wako?
Mi kwangu inanipa morali na inanipa yani nguvu ya kupambana, na kingine inaniongezea chachu ya kuendelea kushabikia timu yangu kama Simba, na inanipa moyo wa kusema kwenye mpira usikate nini tamaa. Kuna wakati mwingine uwezo ukafanya nini ukadropu, wakati mwingine uwezo ukafanya nini ukafanya. Ndio hivyo kwenye mpira, hayo ni mambo ya kawaida. Kukata tamaa yani sio jambo zuri.
Okay, ndugu mtazamaji wa Mwiluka Sport, ulikuwa nami Simba Finest James Andrew Mwiluka, nilikuwa na mwenzangu shabiki wa Simba Sport Club Perfect Elias, alikuwa akitoa maoni yake baada ya mchezo ambao umemalizika, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, ametoa maoni ya moyoni mwake. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Mwiluka Sport.